Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea vitafunio vinavyojulikana nchi nyingi za Kiarabu kwa jina la SFIHA au FATAYER. Tutaanza kutengeneza hamira yetu. Hapo na maziwa robo kikombe na nimechanganya na maji ya vuguvugu robo kikombe na sukari kijiko kimoja kikubwa na hamira kijiko kimoja na nusu kidogo, yani kijiko cha chai. Utachanganya vizuri alafu utaweka pembeni mpaka ipande juu hivi ifanye mapovu. Baada hapo tutaanza kutengeneza unga wetu. Mimi nimechunga unga vikombe viwili, unga wa ngano. Nimeweka na chumvi kiasi nusu kijiko kidogo. Alafu tutachanganya chumvi yetu ili itawanyike vizuri. Hapo na mafuta yangu ya halizeti vijiko 3 vikubwa, kwa hivyo nimeanza kutumia vijiko viwili kwanza. Tutachanganya vizuri kufanya unga, yani unga mlaini, na kufanya hivi inafanya unga wako baadaye uwe mlaini sana, yani soft, mwepesi. Na hamira yetu tayari kama mnavyoiona imeshafanya mapovu. Tutaenda kuiweka kwenye unga. Na mimi nimetumia mchanganyiko wa maji na maziwa, lakini unaweza kutumia maji pekee au maziwa pekee. Na nimetumia nusu kikombe, lakini unaweza ukazidisha kidogo au ukapunguza. Muhimu ni kwamba unga wako uwe mlaini sana, yani mlaini na mwepesi. Kwa hivyo tutaanza kuchanganya tupate kukanda vizuri. Na kama mnavyoona hapa, huo unga unaonekana kama ni maji maji, lakini ndio unavyotakiwa uwe. Na hapo nitamalizia kijiko changu kimoja cha mafuta ya alizeti yaliyobakia. Nitaendelea kukanda kiasi dakika 7 mpaka 10 hivi, mpaka unga wako uwe mlaini kama hivi, kama mnavyoona, mlaini na mwepesi sana. Kwa hivyo hapo nimeweka mafuta kidogo ili unga wangu umuke vizuri bila kuganda sehemu yoyote kwenye bakuli. Tafunika uweke kiasi dakika 45 mpaka saa 1:30, inategemea na ubaridi au umoto wa sehemu uliokuwa nayo. Sasa hivi tuko tayari kutengeneza nyama yetu. Mimi nimetumia nyama ya ng'ombe ya kusaga pound 1, yani kiasi grams 500, na nimetumia kijiko kimoja kidogo cha tangawizi mbichi na kitunguu thomu ambacho mapishi hayo huwa hawatumii, lakini mimi siwezi kutumia nyama bila kutumia viungo hivyo. Kwa hivyo kama huna hutaki, sio lazima. Kwa hivyo nimetia unga wa uzile hapo nusu kijiko, na pilipili manga nusu kijiko, na pilipili nyekundu nusu kijiko, na mdalasini wa unga nusu kijiko, na robo kijiko ya karafuu ilosagwa, na robo kijiko ya sumac. Ni kama sio bizari yani ya Kiarabu, kama unayo ni vizuri, lakini kama hauna sio lazima. Alafu tutaweka na chumvi kidogo, yani kiasi, alafu tutachanganya vizuri. Nimeweka na kitunguu kilokatwa nusu kitunguu cheupe na pilipili boga nyekundu nusu, sio lazima kama utapenda, na nyanya moja ambayo nimekata vipande kama hivyo bila kuitoa maganda, na parsley ambayo kiasi vijiko viwili hivi nimekata vipande vidogo vidogo. Tutachanganya vizuri. Na pishi hili mara nyingi huwa wanatumia nyama ya kondoo au mchanganyiko wa nyama ya ng'ombe na nyama ya kondoo, lakini pia nyama ya ng'ombe inafaa. Viungo muhimu katika pishi hili, unaweza kutumia hii tahini, yani ni paste ya ufuta, na mimi nimeshawahi kufanya video, nitakuwekeeni link. Au unaweza kutumia hii kafir cheese ambayo inajulikana kwa jina la labne, au unaweza kutumia yogurt, yani mtindi. Na umuhimu wa vitu hivi, yani kimoja wapo katika hivi, ni kwamba itafanya nyama yako iwe sio kavu ndani. Unajua nyama kusaga ukiipika kama utaichoma inakuwa kavu sana. Kwa hivyo ni muhimu kutumia kati ya vitu hivyo mmoja wapo. Mimi nimeanza na vijiko viwili, nimetumia hiyo lebne, na kama mnavyoona nachanganya. Na pishi hili unaweza kutumia mboga ya mchicha, unaweza kutumia cheese kama utapenda pia. Na ni vitu ambavyo unajua unaweza kutumia, na pia kuna pine na nuts, sijui zinaitwa nini kwa Kiswahili, pia unaweza kutumia hizo. Kwa hivyo tukishakumaliza kuchanganya, tutaweka pembeni, tuanze kusukuma unga wetu. Kama mnavyoona unga wetu uko tayari, umeumuka vizuri, na unaweza Ukausukuma ukawa mkubwa, halafu ukachukua kikombe au gilasi ukakata viduara vidogo vidogo, au kama hutotaka unaweza ukafanya kama nilivyofanya mimi, nimekata mapande 4, halafu naweka baina kwenye mkono wangu hivi, halafu nafanya viduara vidogo vidogo, yani viduara vya kiasi kama hivyo mnavyoona. Na kwa hivi, kwa kipimo hichi unaweza kupata kiasi maduara 18 mpaka 20, mimi nimepata 19. Sasa hivi tuko tayari kusukuma. Tasukuma ndogo ndogo kama hivyo, na zisiwe nyembamba sana, yani ziwe kiasi. Na nimeweka maji hapo pembeni ambayo yatakuwa kama gundi yetu. Alafu tutaweka nyama yetu katikati hapo na kufunga. Sijui nitakufahamisheni vipi, lakini I hope mtafahamu kwa kuona. Utachukua pembe mbili kama hivyo, utazikutanisha katikati wakati kama unafinya hivi ili zigandane. Alafu na pembe za huku utaweka katikati kama hivyo, alafu utafinya ili zigandane. I hope mmefahamu kama hivyo. Na shape yetu nyingine ya pili, nimeendelea kuweka maji kama hivyo kama kawaida. Tutaweka nyama yetu katikati tena, alafu tutanyanyua pembe za huku kama hivyo, alafu utachukua pembe kama hivyo utazifinya, nafanya kama shape ya pembe nne square, yani kama hivyo. Tuweke nyama yetu vizuri. Na shape yetu ya tatu ni kama shape ya ngarawa ya boti, ndio ninavyoita mimi, sijui wenyewe wanaita nini. Na mara nyingi nikiwa nafanya kama za spinach au za cheese, hiyo napenda kuweka cheese, na ile shape ya square naweza nikafanya nyama, na zile za nyingine naweza nikafanya za mboga. Kwa hivyo tutaweka maji yetu kama kawaida, alafu tutaweka nyama yetu katikati na tutaitandaza kwa vile ni ndefu hii shape. Utaanza upande mmoja kama hivyo, utafunika, alafu utachukua upande wa pili utawekea juu yake, yani una overlap kama hivyo, na huna haja kuziumua tena hiyo nyama yetu iliyobakia. Sasa hivi mimi napaka yai, yai nimelichanganya na maji, lakini unaweza kutumia maziwa au unaweza kutumia mafuta ya olive oil ya alizeti. Na tumebake vitafunio vyetu kwenye moto 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius kwa dakika 15. Na kama mnavyoona hii kidogo ilifunguka, lakini ziko nyingine ambazo zilikuwa nzuri. Ningeongeza nyama kidogo hapo juu. Na hizi za square zimetokea okay, sio vizuri sana lakini zimetokea uzuri. Sasa hivi tuko tayari kupakua chakula chetu, na hizi unaweza kulia chakula chochote, unaweza kulia asubuhi, unaweza kula breakfast, unaweza kufanya brunch, chai ya jioni, au kama Ramadhani kufungua kinywa. Mimi nimefungulia kinywa na chai ya nana na pia na cheese ile ya lebna pembeni, na unaweza kunywea chai ya jioni pia. Ngoja nikuonyesheni vipi ndani imetokea. Nzuri sana na laini kama mnavyoziona. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye description box hapo chini na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asante.